Naam, ujambo na karibu sana kwenye Nondo. Ni siku nyingine tumekutana kupeana madini lakini pia kupeana elimu za hivi vyakula ambavyo tunatumia kila siku, lakini utafaidika kiuchumi pamoja na kiafya. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Karibu sana hapa, lakini niendelee kukusisitizia kwamba kuinstall application ya Jatu kupitia simu yako, huenda upo na mfumo wa iOS ama Play Store, ni haki yako kabisa kuweza kuwa na application hii ya Jatu ambayo itaweza kukufanya uweke oda za mashamba, uweze kufahamu Jatu pia na mambo mengine mengi ambayo utayapata huko kwa uhakika zaidi. Lakini pia ile Jatu Supermarkets utaweza huko basi kuweka oda na kupata bidhaa yako. Karibu sana. Leo tunayo maharage, usitoke.
Mwaka 2016 ilizaliwa shilingi. Historia yake ni ya kipekee. Ilizaliwa na imekuwa, imefikia thamani na uwezo wa kuzalisha mabilionea kupitia mfumo wa kula ulipwe. Ndiyo, kila ununuapo bidhaa kupitia mfumo wa Jatu Market utapata gawio la faida la kila mwezi, na hiyo ndiyo kula ulipwe. Jenga afya, tokomeza umasikini.
Maharage yamekuwa tukiyatumia karibia kila siku, lakini hii ni moja kati ya mbegu ya bidhaa ya chakula na imekuwa maarufu sana kwenye familia zetu hizi za kawaida majumbani kwetu karibia kila siku. Kuna watu budget hiyo imefanya familia ziweze kufanya mambo mbalimbali ya kimaendeleo, lakini tunachukulia hiki tu kwamba wanaokula maharage ni watu wa hali fulani hivi katika kipato cha uchumi, lakini la hasha, maharage yana faida kubwa sana kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu anahitaji aweze kukipata na kwa wakati, la tu pale ambapo labda utakuwa na changamoto za kiafya na kadhalika. Sasa leo niko hapa kwa ajili moja tu, kukupa faida za maharage. Niendelee kukukumbusha kwamba maharage haya pia yanapatikana kwenye supermarket za Jatu, ambapo Jatu imefungua supermarket karibia katika maeneo mengi ya hapa nchini Tanzania. Na nikwambie tu kwamba supermarket zetu ziko Arusha, Mtwara, Dar es Salaam, lakini pia pale Dodoma pamoja na Mwanza. Kwa hiyo kote huko Jatu tumejikita na bidhaa hii ya maharage inapatikana hapo. Sasa nikwambie tu kwamba haya maharage ambayo tunayatumia kila siku kama nilivyokuambia yana faida, na niko hapa kwa ajili hiyo ya kuweza kukupa faida za maharage. Nianze tu kukwambia kwamba faida ziko nyingi sana, lakini tu nikutajie zile chache, na pia huenda hizi zikawa pia zikakusaidia na zikakufanya uimarike zaidi. La hasha, unaweza ukawa una tatizo, ama kama tatizo hauna basi hii ni nafasi yako. Karibu, na nianze kukwambia kwamba haya maharage ambayo tunatumia kila siku, nafahamu kwamba yanaweza kukufanya uweze kuboresha mfumo wako wa kinga. Sasa tuanzie hapa. Maharage yanaweza yakakufanya ukaepuka na lile tatizo la uzito. Kuna lile tatizo la uzito nazungumzia, na hili hasa inatokea pale ambapo mtu anakuwa na tabia ya kuweza kula mara kwa mara. Sasa kupitia maharage kuna zile nyuzi nyuzi ambazo zinakupa nafasi ya kufanya hiki chakula kikae kwa muda mrefu tumboni, na hii pia itakufanya uweze kupunguza ule wasaa wa kuweza kula mara kwa mara. Kwa maana hiyo kwamba utaepukana na hali hiyo. Kwa hiyo kama unatumia mara nyingi basi utaweza kupata faida hiyo. Lakini pia kuna wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya shinikizo la juu la damu, na huu ni ugonjwa ambao unaweza kuwapata aidha kwa kurithi ama kwa historia ya kuwepo kwa magonjwa fulani katika mwili wako. Kwa hiyo sasa kutokana na changamoto hii hapa, maharage ambapo kuna ile ongezeko la magnesium, potassium pamoja na protein ambazo hizi za kusaidia kupigana na tatizo hili la shinikizo la juu la damu. Na kama unavyojua kwamba madhara ya shinikizo la juu la damu ni makubwa mno katika miili yetu, ingawa hakuna zile dalili za moja kwa moja kulingana pia kutegemeana na magonjwa mengine ambayo unaweza ukawa nayo wewe kama matatizo ya figo na mengineyo. Ila tu maharage ni suluhisho hili ukitengenezea mtoto kuanzia ukuaji wake katika mazoea, lakini hata wewe pia ukijitengenezea hii katika mazoea itakuja kukusaidia na kupigana na kukinga zaidi katika tatizo hilo la shinikizo la juu la damu. Lakini pia maharage yana faida nyingine ambapo kuna zile vitamin B9 ambazo zenyewe hizi zinasababisha kuweka mfumo wa moyo katika hali nzuri sana, lakini pia katika Kusaidia kupunguza zile cholesterol, kuwa na cholesterol nzuri. Pia maharage nayo imekuwa na sifa hiyo. Kwa hiyo kwa maana moja ama namna nyingine, ukiwa unatumia mara kwa mara itaweza kukusaidia na utaweza kuepukana na matatizo hayo ambayo nimeweza kukutajia kwa uchache sana. Lakini tusiishie hapo pia. Kuna ule mtindo wa vile vyakula vya viwandani kwa siku hizi. Hapa tunazungumzia vyakula vingi sana, tukivitaja hapa vitakuwa vingi sana, lakini dunia saizi ndio inakuelekea huko. Sasa vile vyakula vina sumu aina ya sulfate. Ile ni sumu ambayo inaweza kukuletea madhara kubwa sana, na kuna watu mpaka sasa hivi wameweza kupata allergy kutokana na hiyo sumu ambayo inatokana na hivi vyakula vyetu vya viwandani. Sasa kupitia maharage kuna virutubisho ambavyo vinazalishwa vyenyewe vinapigana na si virutubisho vingine zaidi ya virutubisho vya molybdenum ambavyo hivi vyenyewe vitapigana na kuweza kuondoa kabisa hiyo sumu ambayo inasababishwa na hivi vyakula vya viwandani. Kwa hiyo leo naomba niishie hapa katika maharage na faida kubwa ambazo nimekutajia, lakini maharage haya ambayo tunazungumzia leo unaweza ukayapata kupitia supermarket za Jatu, lakini pia katika kuhakikisha kwamba unakuwa unaweka oda kama ni mwanachama wa Jatu PLC, ule mfumo unaweza kukupa nafasi ya kufanya vitu mbalimbali. Kumbuka pale pia kuna ile Jatu Restaurant, Jatu PLC, jenga afya, tokomeza umasikini. Leo tulikuwa na maharage haya hapa ambayo yanapatikana kwenye supermarket zetu za Jatu ambazo zimetapakaa karibia maeneo mengi ya nchi hii ya Tanzania ikiwemo Dodoma, Arusha, Mwanza pamoja na Dar es Salaam, makao makuu. Tukutane tena katika wakati mwingine. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe, lakini producer kipindi hiki ni Josh Melo. Asante.